Bana, kutoka nchini Marekani imekuwa kawaida kusikia baadhi ya story hasa kutoka kwa washikaji ambao hawapo tena kwenye tasnia wakiendelea kufanya vizuri, especially mfano inapotokea mtu amefariki, kuna baadhi ya streams huwa zinaongezeka kinoma kwenye baadhi ya kazi zake, ama pale mtu ambapo anapata changamoto, kuna baadhi ya kazi zake zinaendelea kutazamwa zaidi na zaidi. Mifano ni mingi, mtu kama Liam Payne baada ya kufariki tu kuna namna streams ziliongezeka kinoma, na wengine wengi ambao walipoteza maisha. Lakini pia inapotokea labda kuna baadhi ya wasanii wanapata changamoto, aidha wameingia nyuma ya nondo kwa maana ya rumande na vitu kama hizo, baadhi ya kazi zao pia huwa zinaongezeka na kuongezeka na kuongezeka. The time stories za mtu mzima P Diddy zinaanza, tulisikia hayo mambo kama kuna baadhi ya kazi zake zimeongezwa kufuatiliwa kinoma yani. So the same story ambayo imetokea kwa mtu mzima Lil Durk ambaye last week aliwekwa kizuizini kwa tuhuma za mauaji. Of course unaambiwa kwamba mauzo ya ngoma zake zimeongezeka kwa asilimia 28 kufuatia taarifa za kukamatwa kwake wiki iliyopita, na of course ilikuwa ni siku ya Alhamis. Lil Durk alikamatwa wiki iliyopita huko Florida kwa mashtaka ya mauaji ya kulipia baada ya watu watano kutoka kundi lake la OTF, The Only Only The Family, kukamatwa wakihusishwa na mauaji ya Xavier Robinson Lil Pump, binamu wa rapa Quando Rondo, yaliyotokea mwaka 2022 huko LA kwa maana ya Los Angeles. Na kwenye nyaraka za mahakama zilizonaswa na TMZ, mashtaka yanaonyesha kwamba watu hawa wana uhusiano na kundi la Lil Durk kwa maana ya OTF na wanahusishwa na mipango ya mauaji iliyopewa msaada wa kifedha na lebo ya mtu mzima Lil Durk. Na mauaji ya Robinson yanadhaniwa kuwa ni kulipiza kisasi kwa kifo cha rafiki wa Lil Durk na rapper King Von. Kama unakumbuka mwaka 2020 Quando Rondo alihusishwa na kifo cha msanii wa Lil Durk, jamaa anaitwa King Von, ambaye aliuawa katika shambulio la risasi, na hivyo Lil Durk anadaiwa kulipiza kisasi kwa kulipa wauaji kwenda kumuua binamu wa Quando Rondo, Xavier Robinson ama Lil Pump mwaka 2022 pale LA. Na lakini pia pale nchini Ghana, mashabiki wa crew yake ya Only The Fam ambayo ni record label ya mtu mzima Lil Durk, wao wameingia mtaani na kupaza sauti na kutaka rapa huyo aachiwe huru. Na kwa hiyo ni kama ushawishi unazidi kuendelea mtaani mpaka imefikia hatua watu nchini Ghana wamekuja viral na vitu kama hizo. Sasa najaribu kuwaza, mko Ghana, ameshikiliwa nchini Marekani, kuna namna inaweza ikawa na impact ama kwa kutumia mitandao huenda pia ikasambaa kwa baadhi ya fans wengine wa Only The Family ambao ni label ya mtu mzima Lil Durk, na mwisho wa siku mamlaka zikaamua hivi, kitendo cha nyie kuandamana inaenda kikashawishi mahakama ama mamlaka kumwachia kweli mshikaji, ama kuna namna mnaonyesha kama mko naye upande mmoja. I don't know. Wewe ambao unanisikiliza right now, wewe ambao unacheki hapa right now, una comment gani? Hebu iacha, mimi nitakuja kusema nayo na kila kitu kitakuwa fresh.